Inaonyesha kama hao watu wako derrière M23, wako nyuma ya M23 kutaka kuleta balkanisation katika nchi ya Kongo. Na ndio maana nimeanza kusema ya kwamba amani na usalama wa Kongo yetu,
Il y a à peu près 3 mois, si je ne me trompe pas. Pourquoi alors M23 n'avance pas si M23 a la force comme ce monsieur a dit?
M23 kama iavance kwa sasa, kwa tel que tukifatana na declaration ya Bwana Antonio Guterres, tuseme kama vile Kivu kuna wa Maimai wako sima groupe yuko huko, kuna wa Red Tabara, kuna wa TWIRWANEHO, kuna GUMINO. Kwa nini FARDC haikuchokoza GUMINO, haikuchokoza TWIRWANEHO, haikuchokoza Maimai ba Bilombo Bishambuke? Kwa nini sasa tu iende kupiga M23?
Voilà, reka nongere mbahe ikaze bakunzi ba Papa Legend TV, twizere ko mumeze neza mwese aho muherereye hirya no hino ku isi nk'ibisanzwe. Kwa leo tutazungumuza tukitumia lugha tofauti, ikiwa Kifaransa ni sawa, ikiwa Kiswahili ni sawa, ikiwa Kibembe kadogo tunaweza tumia tu ili hakuna shida tu, na Kinyamulenge kikuja hakuna shida tu. Sisi wote hizo zote ni lugha za Wakongomani, hakuna shida. Niko pamoja na Kanda Presida, sijui kwa leo amevaa sawa mwanajeshi. Uliwahi kuwa mwanajeshi?
Nashukuru sana kwanza kupata fursa hii ya kuongea na wananchi. Leo nimevaa kama mwanajeshi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha revolution. Wa revolutionnaire wote wanakuwa kama vile wanajeshi. Dede point ambayo nitaongelea katika nchi yetu ni point ya security. Na kwa sababu tutaongelea point ya security, imenilazimu nivae uniform ya chama cha ANAPAD.
Hiyo ni uniform ya chama cha ANAPAD.
Ya hii uniform ya chama cha ANAPAD ambacho ni uniform yake ya revolution, ya mapinduzi.
ANAPAD ni chama cha politiki. Inapaswa muwe na tenue ya wanajeshi.
Ya ANAPAD ni chama cha kisiasa ambacho kiko hapo kutetea wananchi. Na hiyo nguo nimevaa sio tenue ya wanajeshi, bali ni uniform kama vile kila chama. PPRD kuna uniform yake, UDPS kuna uniform yake, na ni haki ya kila chama kuwa na uniform. Sisi kama vile wana mapinduzi tuna aina tatu za uniform. Aina ya kwanza ni hii ambayo navaa ya kijivu. Aina ya pili ni ya vert ambayo inasema juu ya udongo. Aina ya tatu ni rouge, ndio inasema juu ya revolution. Na aina ya nne ya uniform yetu iko kama vile ya kijeshi vivyo hivyo. Kwa hiyo sisi ni wana mapinduzi na tunakuja kwa sababu kumtoa mwananchi wa Kongo kutoka katika matope yenye iko kwa sasa, ili arudie katika hali ya kawaida kama vile nchi ambayo ina wananchi ambao wanapenda nchi yao.
Kwa wenyewe wa kusikia maana ya ANAPAD, unaweza tuambia ANAPAD ni nini?
ANAPAD kwa lugha ya Kimombo wanaita Alliance Nationale pour la Paix et la Démocratie. Ni umoja wa wanakongo wote bila ubaguzi kwa sababu ya amani na demokrasia. Na tukisema amani tunasema amani ya ukweli. Tukisema demokrasia ni ile demokrasia ya ukweli, hapana ile ya kugandamiza mtu mwingine. Kwa sababu sisi wote Wakongomani tuko haki sawa mbele ya sheria na mbele ya nchi. Na ndio maana tuko hapa sisi, kwanza watu wetu wakuwe révolu mentalement, wajue ya kwamba sisi ni haki yetu kuitwa Mkongo, na ukizaliwa Kongo ni droit yako kufanya activity yoyote yale ambayo unataka wewe katika nchi yako ya Kongo kwa sababu ya maendeleo ya nini ya nchi yako ya Kongo.
Hivyo ndo tutaongea leo, tutaongea kuhusu sécurité, hata kama tutagusia mambo ingine ingine, lakini leo naweza sema sujet ama topic ya leo ni sécurité ya nchi yetu. Kwa leo hiyo sécurité ya nchi yetu iko aje? Tunaweza sema inasimama aje?
Kwa sasa security ya nchi yetu iko mu danger.
Na kitu ambacho nitaambia wananchi ambao wananisikia kwa sasa, wananchi tusitupe macho yetu kwa Tshisekedi peke yake. Security inaanza kwa mimi, kwa wewe, kisha kwa defense, kisha kwa security yenyewe, kisha na viongozi wengine. Tusifikirie kwamba adui akiingia anakuja kupambana tu na mwanajeshi ama anapambana tu na polisi ama anapambana na ujasusi ambao tunaita ANR, service ya renseignement. Hapana. Adui anakuja kunyakua na kuiba na kuua. Na mtu wa kwanza anauliwa ni wewe mwananchi ambao kwa sasa tunasimama tukutetea haki yako. Na ndio maana inabidi kila mwananchi wa Kongo awe mjasusi, awe ANR. Tuige mfano wa nchi ya Tanzania. Mbele ya kuingia katika nchi ya Tanzania, ulale katika kijiji au kitongoji, kila mwananchi anapaswa kupeleka ripoti kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa kitongoji. Unaona, ni kwa sababu hao ni wapatrioti, wanapenda nchi yao. Na hicho ni cha kwanza, ni security, ni devoir ya kila Congolais et Congolaise. Mais kitu ambacho kinanipatia hofu kwa sasa, kuona Umoja wa Mataifa unashindwa kuleta usalama katika nchi ya Kongo. Na ndio maana hapo kuna pointi yangu kubwa ambayo nataka niongee na wananchi wa Kongo. Wakati nilimfuata Bwana Antonio Guterres kwa RFI, Guterres sijawahi kuona un secrétaire wa Nations Unies compétent kama vile Guterres. Yeah. Kwa sababu nikisema UN, ONU, Organisation des Nations Unies, groupe kama vile ya M23, mtu wa Umoja wa Mataifa akuje kusema M23 inawashinda Umoja wa Mataifa kwa sababu iko na maarmes sophistiquées. Je n'ai jamais attendu de ma naissance jusqu'à maintenant, nafikisha cinquantaine d'années de naissance, sijawahi kusikia un secrétaire wa Nations Unies kuanzia Boutros Ghali na wengine wote wa Kofi Annan wanasema wameshindwa. Unaweza kuniambia hii M23 ina nguvu gani kushinda vita vilikuwa Somali? M23 ina nguvu gani kushinda vita vilikuwa Republic Central African? M23 kuna nguvu gani kushinda vita vilikuwa Angola? Sasa kwa nini siku ya leo Umoja wa Mataifa kupitia Antonio Guterres anakuja kusema ya kwamba Umoja wa Mataifa unashindwa kumaîtriser nani M23? De ma part, hiyo ni incompétence kwanza notoire yenye communauté internationale imeonyesha, na inaonyesha de d'autres termes, communauté internationale inaonyesha kama hao watu wako derrière M23, wako nyuma ya M23 kutaka kuleta balkanisation katika nchi ya Kongo. Na ndio maana nimeanza kusema ya kwamba amani na usalama wa Kongo yetu ni wetu sisi wote wa Kongomani.
Kama acha nirudie, kama wako nyuma ya M23 kwa balkanisation ya Congo, pourquoi pas alors le M23 n'avance pas? Pour le moment, le M23 wako na Bunagana il y a à peu près 3 mois, si je ne me trompe pas. Pourquoi alors M23 n'avance pas si M23 a la force comme ce monsieur a dit?
M23 kama iavance kwa sasa tel que tukifatana na déclaration ya Bwana Antonio Guterres, watu wenye wako na maarmes sophistiquées, wenye wako na objectif ya kuchukua nchi, wanaweza kushindwa kuavancer kuchukua province ya Sud Kivu na kupandisha na kupanda juu. Mais il y a des agendas cachés derrière ça. Au watu wanaita wako wanafanya wachukue Bunagana. Pour le moment Bunagana kwa kama vile république. Na ni république à cet instant kwa sababu wanaanza taxe yote ni hao watu.
Na juzi nilisikia wanajeshi kama walitoka hapa Kenya kama wakienda Congo, nimesikia wamepitia Bunagana. Ile ni ukweli?
Kwanza akida wa kijeshi kutoka nchi ya Kenya mwenye waliingia Kongo alifanya déclaration kusema ya kwamba wao hawaendi Kongo kupigana M23.
M23 ina nguvu gani?
M23 Umoja wa Mataifa inaiogopa. Nchi za East Africa nazo wanajeshi wa juzi juzi wanasema hawatawapiga. Ni nini kipo nyuma ya hii kitu? De ma part, kingi kiko nyuma ya hii kitu ni kitu ambacho kinaitwa balkanisation.
Plan ya communauté internationale ni kutaka kuigawa nchi ya Kongo, wachukue ka partie ya Kongo kakwe annexe kwa nchi ingine,
Quel bénéfice?
kwa sababu hiyo nchi iliwahi kudéclarer que le Kivu ni partie yao wakati ya état colonial. Sasa na hapo ndio kuna hiyo siasa inafanyika kwa wakati wa leo. Mais kitu nataka niambie wananchi na niambie ndugu zetu wa M23, un vrai Congolais, un vrai patriote ni mtu anakingia nchi yake. Kwa sababu ya nini nimesema hiki? M23 inaweza kuwa instrumentalisé na communauté internationale. Mais kesho yake hiyo kazi ambayo wamefanya kwa sababu wafanye wapate hizo efforts zote, kesho yake kile kitu ambacho walikuwa wanatazamia hawawezi wakipata, hawawezi kupata kwa sababu wako instrumentalisé na watu fulani. Na le moment que nous sommes, tunajua mu M23 muko wananchi wetu wa Kongo wako ndani, Wakongomani wako ndani,
Wote ni Wakongomani,
wote ni Wakongomani kama kisi wanasema ndugu journalist, kama wote ni Wakongomani, kwa nini wasikubali kwenda kwenye meza ya mazungumzo? Na Bwana Tshisekedi aliweka hiyo hatua.
lakini kwa leo le Congo, je pense, n'accepte pas parce que les M23 pour le moment c'est les terroristes. C'est pas un mouvement comme tant d'autres.
C'est avec pourquoi gouvernement congolais ilisema ya kwamba M23 ni mouvement terroriste. Ni kwa sababu après avoir M23 waliletwa kwenye meza ya mazungumzo kutafuta peace and reconciliation ya nchi ya Kongo. Siku moja ambao waliletwa Kenya, Nairobi, na katika vikao hivyo mimi niliparticipate, mimi ambaye naongea hapa, ya kutafuta suluhisho ya shida ya huku kwetu. Sisi tunaongea kwenye meza ya mazungumzo Kenya, wao huko nyuma wanaamuru wanajeshi wao kuanza vita. Sasa
Hawakukubali hiyo, walisema FARDC ndio ilianza.
hapana, sio ingilikuwa ni FARDC ilianza na serikali imesema ya kwamba wanaenda kwa meza ya mazungumzo. Kwa nini? Kuna vikundi 150 na zaidi ambao walituma watu wao. Sasa FARDC itaenda tu kupiga M23 tu iache magrupe mengine? Tuseme kama vile Kivu kuna wa Maimai wako, si magrupe yuko huko, kuna wa Red Tabara, kuna wa TWIRWANEHO, kuna GUMINO. Kwa nini FARDC haikuchokoza GUMINO, haikuchokoza TWIRWANEHO, haikuchokoza Maimai ba Bilombo Bishambuke? Kwa nini sasa tu iende kupiga M23? Unanipata? Na huko Nord Kivu kuna Codeco, kulikuwa ma ADF zilikuwa huko. Na kwa nini hiyo FARDC haikupiga tu hizo vikundi iende kupiga M23? Hiyo ni uongo wa mchana. Watu wa M23 walikuwa na nia zingine na wana nia ingine ambayo ikufiche, ambao nia hiyo inasaidiwa na communauté internationale, na ndio maana ina accuser communauté internationale kuwa derrière hawa watu wa Bunagana.
Kwa discours ya President Felix Antoine Tshisekedi juzi, kwa hiyo réunion inaitwa ya ONU, discours yake en tant que président, uliisikiaje?
Yaoni.
Ulitoa nini ndani kwa hiyo discours?
Unajua kuna vitu viwili viko tofauti nataka nionyeshe hapa. Kuna act na kuna discours verbal. Discours yake aliongea vizuri kama vile chef de l'État, akionyesha hapana, akistaki Rwanda, akionyesha gisi Rwanda inatake Kongo, na alienda akijua ya kwamba naenda kuna Nations Unies kupeleka hii rapport, lakini déjà Nations Unies ilishaongea kama M23 hawatawaweza. Kumbe objectif ya yeye kwenda kuongea ile maneno yote huko, nimeona kama alienda kupoteza muda for nothing. Ametoka Kongo kwenye mkutano mmoja wa mataifa akijua tayari Antonio Guterres amesema kwamba Nations Unies haina uwezo wa kupambana na M23 kwa sababu M23 iko na maarmes sophistiquées.
Leo sisi tunaaccuser Rwanda kuwa derrière M23. Dans d'autres termes, Rwanda iko na maarmes sophistiquées ambao Nations Unies imeshindwa kuingilia kati. Ni kwa d'autres termes, Nations Unies haiko hapo kuleta suluhisho ya shida ziko Kongo, yeye na Rwanda, kwa sababu kuna malengo yenye wako nao na nchi ya Rwanda. Na ndio maana bwana, ninamlaumu sana Rais Tshisekedi, anaongea sana, anaaccuser Rwanda. Mais ma question ni yeye ni commandant suprême, tuko na armée ya FARDC. Kwa nini yeye asichukue ordre mara moja tu? Bunagana ni kama vile ni kijiji, ni village ambao anaweza, ni kama vile commune hivi, anaweza chukua decision sahihi ya kusema napiga, kwa sababu naweza kupea mfano Mobutu à l'époque. Mobutu disait mimi napiga na anapiga, hakuwa anaangalia. Lakini kwa sasa ndugu yetu anakuwa très diplomatique.
Souvenez-vous que à Bunagana si wanajeshi tu wiko hapo, kuna hata wa wengine wiko mu activités zao. Akipiga sasa, tapiga na mtoto, tapiga na mke.
Ndio unajua stratégie ya kupiga jeshi limefunzwa na tuko na jeshi lenye liko na nguvu na lina uwezo ya kupiga M23 na kuchukua Bunagana. Hawezi kwenda kwa njia ya diplomasi kusema M23 toke pale na ni force. Force inatumiwa force ingine. Na leo communauté internationale ambayo anaenda kuaccuser ina mulâcher. Ni devoir ya bwana Tshisekedi sasa. Okay, discours yake aliongea vizuri, aka accuser Rwanda gisi ina support M23 na gisi Rwanda iko derrière M23, na akaonyesha vitu vyote, akaongea kweli, discours ilikuwa bien. Mais de ma part, kama mimi en tant que patriote, mimi kama vile révolutionnaire, naweza hiyo discours kwa wale watu ambao wananisikiliza ambao watachukua hatua, lakini nikiongea discours watu wananisikia, lakini wanachukua ile maneno yangu wanaweka mu poubelle. Hakuna haja mimi niende kwa maneno, nitakuwa ni haja kwenda kwa vitendo. Nakupa mfano kwa sasa, Russia na Ukraine. Uliwahi kusikia siku moja bwana Putin alienda kwa UN, watu wa Ukraine fanyeni, alianza mazoezi ya kivita, na alikuwa akisema vya ninafanya Ukraine ni mazoezi, kumbe mazoezi ya vita ya kijeshi ni mazoezi ya kijeshi, yeye anaweka ni vita, mpaka chukua village karibia ine na walisinye makoro juzi juzi hapa inakuwa pande ya Rusi. Hivi ndio mwanaume anaongea kwa vitendo.
Alors pourquoi Tshisekedi n'a pas accusé UN hapo? Kwa juu ya nini aliaccuser Rwanda tu? Kwa juu ya nini akuaccuser sasa UN general?
Tshisekedi UN ni patron wake na iko na woga. Kwa nini nimeongea hivi? Anapata force ya kuaccuser Rwanda kwa sababu anaona Rwanda c'est un pays voisin na kitu na inamfanya kitu. Twende polepole, unajua Kagame naye aongee sana na anafanya vitendo. Kagame ashakaingiza wanajeshi Kongo kutafuta FDLR. Wakati amani leo ni wakuwa wanajeshi wa kutoka Rwanda wakati ya Joseph Kabila. Wakati ya Kimia Day kulikuwa wanajeshi kutoka Rwanda. Na mpaka leo wanajiingiza kwa njia ya M23. Kagame si mtu wa kuongea na kize hivi. Mwanaume si mtu una kizee. Nina kizee huyu mtu ananifanya hivi. Hapana, hiyo ni competence. Mwanaume ukisema kitu nitafanya hiki, kifanye. Kisha negotiation inakuja baadaye. Kama ameona Rwanda iko derrière hivi vitu, kwa nini asichukue tu? Kwa nini asichukue plan B? Mbona nchi zingine zote haziaccuser nchi zingine?
Nitetevu, plan B nawezi kuwa ya wapi? Plan B ni ya wapi?
Plan A imeshindikana diplomatiquement. Plan B tumia force.
Aingie Rwanda.
Si kusema lakini kumaliza force ya Rwanda. Unifuate vizuri maneno yangu. Si kusema aingie Rwanda, bali ni kuneutraliser force ya Rwanda.
Kuneutraliser force ya Rwanda kuya ilifanya ya maliza force ya Rwanda. Kwa sasa nchi ya Kongo tuko mu francophonie na tuone bénéfice ya francophonie. Kagame anatuzungusha akili kwa sababu ametoka mu francophonie anaingia mu anglophone. Nani soutien ya mapays
Tukisema hivyo si c'est pas confirmé. C'est pas confirmé ni Rwanda inaakize Congo, Congo naye inaakize Rwanda.
Kama vile mwana mapinduzi révolutionnaire. Discours ya Bwana Tshisekedi ilikuwa discours patriotique, mais ni théorie, kwa sababu acquisition zishakuwa nyingi, tunaacquiser le Rwanda, mais mimi sione kama problème ni Rwanda, problème ni communauté internationale iko derrière hivi vitu. Sisi tunajua kama Rwanda ni combien de fois en RDC? 89 fois. Le Rwanda c'est un petit pays, ni nchi ndogo. Mais pourquoi chaque jour nous accusons le Rwanda? Chaque jour nous accusons le Rwanda? Kwa nini tusichukue ma acte? Na ndio maana nikasema kama hii plan A diplomatique imeshindwa kuaboutir kwa solution ya problème tuko nazo Mkongo, mais tuingie mu plan B. Na plan B si kusema tuchukue silaha si tupige Rwanda, na si kusema tunakosa uwezo wa sisi kupiga Rwanda. Mais plan B ambayo tunaongelea sisi ni kutafuta mécanisme ambao Rwanda ilichukua ili ipate force hii inatuma Umoja wa Mataifa inasikia Rwanda woga. Kwa sasa Rwanda iko na appui ya communauté internationale kwa sababu imejiondoa katika muungano wa Francophonie ukajiingiza katika muungano wa British system, manchi ya Commonwealth.
Yeah. Na sisi tutoke Francophonie.
Hiyo ni plan A na ni plan B. Kwa sababu vita tuko tunaona hapa yenye inasumbua nchi yetu ni guerre économique. Waingereza wanatamani sana nchi ya Kongo, lakini sisi watu wa system ya Francophonie tunazidi kukataa. Ni moja ya maproblème tuko nayo. Hiyo ndio maana nikasema tuwe na plan B. Hiyo plan B kama haiko aboutir kwa solution, tunaingia plan C. Plan C ni kupiga, ni kuamua kupigana sasa, kwa sababu hatutakubali kila siku tunapoteza damu za watu zisikuwa na hatia. Hiyo ndio imetuma mimi nisema kwamba tunapaswa tuna plan A na plan B na plan C kama vile nchi.
Yes. Hivyo ndivyo vilivyo. Halmwa hata na sisi watu wa Kongo ama Wakongomani ndani yetu tuko na shida. Nitakupea mfano. Kwa leo kuko kitu hapo kama ni Kindu, umesikia mambo ya Martin Fayulu sijui nini. Ni Bandundu. Kama ulisikia, unaona hiyo kitu Wakongomani wanawezi kamata hiyo kitu aje? Kusema hawa sisi Wakongomani hawa kama wameuza parcel, hizi parcel muzibebe muzifanye nini? Nadhani hiyo story umesikia.
Mimi kwanza ingilikuwa mimi njo president wa Republique ya cet instant, ningiweka Martin Fayulu kuzare, angekuwa arrêté,
Kwa nini?
kwa sababu problème ambao ziko Bandundu kwa sasa kwa hizo familia mbili zinachochewa kisiasa, na numéro 1 wa kuchochea hiyo vitu ni Martin Fayulu. Mtu wa pili ni Joseph Kabila, tukija huku Kivu. Kwa sababu huu muungano ambao waliunda Joseph Kabila, Martin Fayulu na kadhalika, ni muungano umewekwa kwa sababu ya kutaka kudéstabiliser amani ya nchi ya Kongo. Kwa nini nimesema hiki? Problème imepitika Bandundu kwa sasa ni problème juu ya maviwanja hiki tu.
Un leader mwenye iko na akili timamu, mwenye anasimama kwa sasa kuongea kwamba yeye atakuwa president de la République kwa kuwa wananchi, asimame afike Bandundu aseme wale wote wasema Kiswahili wenye wako huko ce sont des Rwandais. Hivi wasema Kiswahili wote Bandundu wanapigwa mipanga, wanauawa bure. Nani alimwambia Martin Fayulu kama wasema Kiswahili wote ni Wanyarwanda? Ne sont pas des Rwandais.
Rwanda wasema Kiswahili.
Kwanza Rwanda yenyewe hawaongei Kiswahili, wanaongea Kinyarwanda na lugha zao. Sasa hawa watu wote wa kutoka Kivu, wa kutoka mahali pengine ambao wananyanyasika huko aseni na Wanyarwanda, kwa nini? Ni kitu ambacho kinapashwa kichukuliwe hatua za kisheria. Kwa sababu ni erreur, na hiyo sio siasa nzuri. Siasa ambayo tunataka tufanye katika Kongo ni siasa ya kuunganisha wananchi wote wa Kongo.
Kuna watu wanasema wanatumia hiyo lugha kwa juu wananchi wawaamini, wawachague. Wakishawachagua, nadhani hakuna mtu iko na hiyo force ya kuchasser communauté, kama ni Wabembe, kama ni Wanyamulenge, kama ni wanani, hakuna mtu iko na hiyo force ya kuwachasser. Wanatumia hiyo lugha kwa juu wachaguliwe. Sijui kama ni ukweli.
Unajua mtu anaweza kutumia lugha fulani kwa sababu akuwe famous. Na kukua famous si kwa sababu upate kuharibu kabila la wengine kwa sababu wewe ukuwe famous, uwe ujulikane na watu. Hapana. Kuna njia nyingi za wewe kujulikana na watu. Kongo ina haja ya economist. Kongo ina haja watu création d'emploi. Kongo ina haja ya vitu vingi ambavyo vinaweza kutuma yeye asimame apite kwa micro, haambie nani régime en exercice. Aongelee vitu national, hapana vitu viko tribal. Kwa mfano mimi, okay? Mimi ni mzaliwa wa Fizi, ndio kwetu. Mimi ni Mbembe. Kwa sasa hapa niko naongea juu ya intérêt ya kwetu, ya nani, ya nchi. Na kama kwetu kunaweza kuwa kuna problème kwa sasa, kwa siku za leo, kuna shida ya hao ambao wanaitwa wa FD, wa nani, wa Interahamwe au Wahutu kutoka Rwanda ambao walipigana huko pande za Lulenge wakaingia katika vijiji. Mimi nasimama kuongea kulitia cri alarme kwa sababu hao wote wako, wao watu wako na CV mbaya kwa communauté internationale. Na ikionekana wana descendre mu nchi zetu, nani, mu village zetu pale Lulenge, watu wetu watakuwa victime. Kwanza hao wenyewe wataanza kuwaua watu wetu. Sasa hiyo ni droit yangu juu ya sécurité, nifanye cri alarme, niambie wale wa ndugu zetu wa Bembe na wengine wa entité hiyo territoriale ya Fizi wasimame, waambie gouvernement iwatoe hao watu huko, kwa sababu huko sio kwao. Aiza président a imposé, communauté internationale impose Kagame iende kwa meza mazungumzo na hao FDLR warudi kwao. Ni Wahutu, ni Wanyarwanda, ne sont pas les Congolais. Okay? Kama gisi bwana Evariste Ndayishimiye alisema yeye ataenda kwenye meza ya mazungumzo na wale wa Red Tabara ambao wanashikilia silaha wako katika nchi ya Kongo wakati walipotoka kwenye mkutano wa East Africa Community. Na vivyo hivyo Paul Kagame na yeye achukue majukumu ya kuita wale Wahutu wakae kwenye meza ya mazungumzo kutafuta amani. Unaona?
Kumbuka kama ni wa génocidaire hao. Kumbuke hiyo.
Hata kama ni wa génocidaire. Si leo tu sisi tunasema kwa sasa M23 ni wa génocidaire. Mna communauté internationale kwa derrière ya M23. Le passé ni passé. Kama kuna yale makosa walifanya kama vile wa génocidaire, kwanza Paul Kagame akubali kuwachukua warudi kwao. Unanifuata? Kama kutakuwa zile nani hatua za kisheria watachukuliwa,
Warudi kwa négociation ama warudi waweke kwa prison.
hapana kwa prison, waende kwa négociation.
Yes.
Unajua wakati ile ya génocide hakuna pande mbili zote zenye hazikuingia kwenye matatizo. Hata Congo 1996 kulikuwa magenocide nyingi, watu walikufa sana. Lakini mbona wale watu wenye walifanya magenocide wako gouvernement ya Congo kwa sasa na wanatembea? Unanipata? Hakuna kitu kinakosaka récompense. Hii Kagame awachukue akae kwenye meza mazungumzo. Kwa sababu sisi hivi saa hizi wanakuja Lulenge, wanaanza kuhatarisha maisha ya wananchi.
Na sisi huku sisi Wakongomani hatutakubali maisha yetu yaharibike. Kwa ninapiga hiyo kabila ya kigeni ambayo inaingia katika nchi yetu, na nitafute solution na amani ya huko. Lakini ukiniambia niende kuanza kuwatakia kabila ingine ambao ni kabila ni wananchi wa Kongo ili ikuwe famous, niseme Wangala wazaba ya Congo Brazzaville, bino nyose batu basa Mangala bino boza batu ya Congo Brazzaville, bino niko na akili ya kuenea. Tuko makabila nyingi katika Kongo yetu, ma 450 tribu, na sisi wote ni wamoja. Lakini ukienda wewe Bandundu, uambie watu wa Bandundu wasema Kiswahili wote, ce sont des Rwandais. Et au Rwanda hawaongei Kiswahili. Burundi haongei Kiswahili. Wangesema hata basi watu wa Kivu wote ni wa Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio inaongea Kiswahili. Kwa hiyo ni chuki ambayo Bwana Martin Fayulu anapanda kwa taifa ya Kongo. Na hiyo ni kutaka kuneutraliser mamlaka ya mwenzake. Ona kwa sasa tunamuona kama Tshisekedi yeye ni mtu mbaya. Kwa sababu yeye iko kwa pouvoir. Mais siku hata yeye Martin Fayulu atachukua kiti, atakuwa mtakatifu.
Hata Martin Fayulu anasema ile kiti ilikuwa yake.
Hata ilikuwa yake, kwa nini hakuwekwa?
Injustice.
Justice gani ilikataa?
Ase walipeleka Tshisekedi wakampeleka hapo, lakini ndo alikuwa anashinda.
Unajua ni kuongea, unajua kila mtu kuna droit ya kuréclamer. Ingekuwa ni yeye mwenye alikuwa anapita, justice ingelimpa chukua kiti yako. Si mnaona hapa Kenya. Si watu wote walikuwa na intention kama Raila njoo ameshinda. Si alienda kotini. Wakati koti ilisema no, hatuone kitu cha maana kitu tunaweza sema wewe umeshinda. Bwana Ruto chukua, Tesla akachukua. Nasema nyamaza kwa sababu Raila c'est un patriote, iko kimya. Hautasikia anachonganisha huko na huko anapambana. Lakini kwa sasa yeye aende kufanya muungano na FCC, waanze ku déstabiliser situation ya nani ya nchi ya Congo. Ça ce n'est pas vrai. Tufanye combat politique, mais tusingie mu combat physique ya kuneutraliser pouvoir ya wengine. Mais tufanye combat physique ya kupigana na adui mwenye anaingia katika nchi yetu. Na hicho ndio kenye kuko objectif ya mimi.
Ile ndo objectif, nadhani ni objectif ya kila mwananchi wa Kongo yoyote kwa juu ni nchi yenye inataka amani kwa leo. Sasa Bwana David, unaweza kuwa na neno la mwisho tukipitia kwa mwisho ya hii kipindi, unaweza waambia wananchi wa Kongo hata wananchi wa Afrika kwa ujumla.
Cha kwanza nataka kuongea kwa Wakongomani wote wako mu diaspora na wenye wako mu nchi ya Kongo. Leadership ya chama cha ANAPAD ambacho ninakiongoza mimi ni leadership ambao inaweka haki ya kila mkongomani wote. Na kila mkongomani mwenye iko Kongo iko na droit ya kujenga mahali popote kwenye anataka. Kwa wakati huu sisi kama vile chama tunaandaa mikutano ambayo tunataka tucirculer mu nchi yetu ya Kongo, na tutaanza na Kivu yetu. Naambia watoto wa Fizi, makabila yote ya territoire ya Fizi, province ya Sud Kivu, ambao mnanisikia, huko ni nyumbani kwetu sisi wote. Mkutano tunauandaa ni wetu sisi wote bila ubaguzi wowote ule. Nitaleta mkutano huko ambao nahitaji ndugu zangu zote wa Kongomani ambao wako mu entité ya territoire ya Fizi, ambao wananisikiliza waje kwa wingi, na wenye wako mu diaspora na wahitaji wao na wao wa support kwenye mkutano, kwa sababu ni mkutano wa peace and reconciliation. Mkutano tunabeba kule ni wa amani na uchangamano. Tunataka amani katika nchi yetu, province yetu, territory yetu, na tunahitaji wengine waje tuwe pamoja katika chama cha ANAPAD. Ni chama cha wazalendo ambao wanajua wao ni wazalendo wananchi wa Kongo. Waje tuungane, twende pamoja, tuangalie na sisi siku moja 2023 inakuja, Kukiwa ma élection tuone tutafanya hiyo combat politique na campagne. Kama tutawin ma élection, tuwin ma élection, na kila mkongomani wote mwenye anaeneza miaka anajisikia kufanya siasa, tunamwalika akitaka kugombea kuwa député mu chama cha ANAPAD, tuko wazi. Wewe wa kabila gani ya Sud Kivu, Nord Kivu, Maniema, Bandundu, Mbandaka, Equateur, kokote kule, ukitaka kugombea kwa kiti cha chama cha ANAPAD, uwe sénateur, uwe député provincial, national, tunakualika. Kwa sasa tunashukuru kwa sasa tulishaona maombi ya watu wengi wanazidi kusema wao watasimamia watu Maniema, Bandundu, nani kwa chama cha ANAPAD. Tunaalika na wengine na situa wengi watu ya Fizi, bila kuangalia kitu chochote kile au nani, bila kuangalia hata kabila hata nani fulani, tunawaalika waje, tusonge mbele, tupambane katika vita vya kisiasa tuko navyo. Na mimi 2023 tutaparticiper kwa élection présidentielle et législative. Mungu akitubariki pamoja na wananchi wakisema sera yetu inawaingia ya amani na umoja na upendo, watatupatia kiti na sisi tuongoze nchi. Tuone pale kwenye tutasikisha, wengine waje wachukue. Kongo iendelee mbele. Ke tunahitaji Kongo bora ya umoja na upendo na amani. Asante sana.
Vive l'ANAPAD, vive David Mialano, asante sana kwa kuwa nasi hapa kwa Papa Legend TV. Najua tukingali pamoja, ukitaka wakati tutakupea na sisi tukitaka wakati ya kuzungumza na wewe, najua milango inafunguliwa. Asante sana.
Nashukuru sana.
Ndabashimiye cyane mwe mwari muteze ikiganiro kugera ku musozo waco. Tunawashukuru sana Wakongomani wenzetu kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi. Mungu awe pamoja nanyi. Chao chao.